Hii ni 97.4 Radio Jamii FM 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 FM.
Naam, hali gani mpenzi msikilizaji wa 97.4 popote pale ulipo, tukukaribishe tena katika mara nyingine katika wasaa huu wa Ifahamu Teknolojia, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na teknolojia ama mfumo wa kidigitali wa maisha ambao watu wengi kwa sasa tunautumia. Na siku ya leo msikilizaji, ni kwamba mada mezani itakuwa ni misingi ya usalama wa mtandao na ulinzi wa vifaa. Hii tutakwenda kufahamu namna ya usalama mitandaoni, lakini pia usalama kwa vifaa ambavyo unavitumia katika kufanya mawasiliano au kufanya mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Na vifaa hivi ni kama nini? Vifaa hivi ni kama kompyuta, simu na vitu vingine ambavyo unavitumia ambavyo vinavyo access internet ili kuweza kufanikisha kile ambacho unakifanya. Na hii ni kwa sababu kadri watu wengi wanavyoendelea kutegemea simu janja, kompyuta na masuala ya internet kwa shughuli zao za kila siku, basi na vitisho vinaendelea kujitokeza huko mitandaoni kama vile udukuzi, utapeli na hata virusi ambavyo vinajitokeza katika vifaa ambavyo watu wanakuwa wanavitumia. Na watu wengi huwa hawana ama huwa wanajikuta kuwa ni wahanga katika masuala hayo au hizo changamoto ambazo zinajitokeza kama vile uhalifu na udukuzi wa mitandao. Na hii ni kutokana na pengine neno siri ambalo mtu anakuwa analitumia katika mitandao yake ya kijamii ama katika kifaa chake kuwa ni dhaifu, jambo ambalo inakuwa ni rahisi sana kwa kuweza kufanyiwa changamoto ya udukuzi, utapeli ama unyanyasaji wa mitandao. Lakini pia kumekuwa na tabia zisizo salama za kuvunja na ukosefu wa usalama wa vifaa hivyo. Katika siku ya hii leo msikilizaji, sitakuwa peke yangu kama kawaida yetu, nitakuwa nao wageni hapa studio, lakini kubwa zaidi siku ya leo tutakuwa naye meneja kutoka kituo hiki cha redio cha Radio Jamii Micheweni, meneja Ali Masudi, ambaye pia na yeye leo atakuwa na yake ya kuzungumza kufuatia mada hii ambayo tumekuandalia siku ya hii leo. Na msikilizaji, lakini pia tutakuwa naye Ali Hamadi Juma kutoka maeneo ya Kwale Micheweni huko, naye pia amefika hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki nasi kwa namna moja au nyingine juu ya mada hii ambayo tumekuandalia katika siku ya hii leo. Karibuni sana wageni wangu hapa studio.
Asante sana.
Na moja kwa moja msikilizaji, katika mada hii pia unao nafasi ya kushiriki nasi kupitia nambari yetu ya 0779974974 ili uweze kutuambia wewe kama wewe unafahamu vipi kuhusiana na usalama wa mitandao, lakini je, unakilinda vipi kifaa chako ambacho unakitumia kuingia mitandaoni ama kupata access ya internet, unakilinda vipi? Moja kwa moja nikianza na wageni wangu hapa studio juu ya mada ambayo tumeiandaa siku ya hii leo. Pengine tungependa kufahamu una uelewa gani kuhusiana na swala la usalama wa mitandao pamoja na internet, nikianza na Ali hapo.
Haya, kwa jina naitwa Ali Hamadi Juma kama nilivyotambulishwa. Katika masuala haya ya mitandao ya kijamii mimi ninauelewa kwa sababu ni mambo ya kiteknolojia ambayo tulionayo, na mimi ni miongoni mwa hao wadau ambao natumia hii masuala ya kiteknolojia kwa sababu natumia simu janja, natumia kompyuta, vile vile napenda kutembelea website mbalimbali kwa sababu mimi napenda sana katika masuala ya kuhangaika hangaika katika masuala ya kimitandao.
Okay.
Muda mwingine naweza jikuta hata nakata masuala ya tiketi mtandaoni, yote naweza nikafanya. Maana naingia kwenye website mbalimbali ambazo nazifanya. Kwa hiyo nina uelewa mkubwa katika masuala haya ya mambo ya kimitandao.
Na pengine kwa upande wako katika akaunti ambazo unakuwa umezifungua, unakuwa unatumia ni njia gani ambazo hasa unazitumia katika kuhakikisha kwamba unajilinda ama unalinda taarifa zako haswa katika mitandao ya kijamii kutokana na shughuli ambazo unazifanya?
Ni kweli moja ya njia nayotumia kwanza, akaunti zangu huwa nazifanya ni siri.
Okay.
Yaani ni siri kwanza Wa kuilinda na password, ambazo zile password au nasema nywila zinkawa nazibadilisha kila muda. Si kwamba muda wote mimi nitakuwa ni password ile inayotumika kwa mara moja.
Mm.
Mara nyingi nazibadilisha badilisha. Lakini vile vile akaunti yangu siruhusu watu kuingia. Kwa sababu ukiruhusu watu kuingia ndio njia ya kuanza kufanya udokozi.
Okay.
Na watu wataweza kuingia kwenye mambo yako na mambo mengine hayastahiki, na mwishowe ukaibiwa. Hususan dunia hii ya siku hizi matapeli wamekuwa wengi.
Naam, ni kweli. Naam, shukran sana. Lakini pia msikilizaji, kwa faida tu ni kwamba nikukumbushe kipindi hiki ni sehemu ya mpango wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania, lakini pia kwa ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Na hao ndio wanatupa nguvu katika kipindi hiki. Nirejee tena studio kwa upande wako Manager Ali Masudi. Wewe una ufahamu gani kuhusiana na masuala ya usalama wa kimitandao pamoja na vifaa ambavyo unavitumia?
Uelewa wangu ni kwamba masuala haya ya vifaa, kwa sababu ili uwe na kifaa madhubuti, ili uwe kifaa na kazi zako, kuwa na siri na kazi zako, kwanza ukimanage, yani ukidhibiti kifaa chako.
Mm. Mm. Okay.
Unakidhibitije kifaa? Lazima uweke password. Password ni neno la Kiingereza, lakini Kiswahili ni nywila.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hivyo zile namba zako za siri ambazo unazijua wewe tu.
Mm.
Hapa ni pale unapoambiwa siri ni ya mtu mmoja, ndio inatumika hapa. Maana hutaki umpe hata mke, hata mume, hata mtoto, maana hiyo ni ya kwako mwenyewe.
Hapa sasa. Mm. Okay.
Unaweza kuja kugombana na familia, mambo yakaja yakawa hadharani. Ukasema akaunti yangu, kifaa changu kimedukuliwa, au vitu vyangu vilivyomo kwenye kompyuta tayari vimefutwa vyote kabisa.
Mm.
Kwa hivyo uelewa wangu ni kuona kwamba ili uweze kudhibiti vifaa vyako ni kuona kwamba umejiwekea mipaka yako ya kuona kwamba kifaa chako kama ni simu, ni laptop au ni kitu chengine chochote kenye taarifa yako, hata Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, ni lazima uwe na password ambayo unaifahamu wewe mwenyewe na hutakiwi kuiweka kila mtu kujua kwamba na wataalamu wanasema kwamba hata hizo password hutakiwi uandike jina lako au mwaka wako wa kuzaliwa.
Mm. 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 Au mwaka wako wa kuzaliwa.
Hiyo watu wanazifahamu haraka.
Mm.
Unaambiwa uweke password iliyo strong, iliyo madhubuti kabisa, ambayo mtu hata kwa akiifahamu basi ana miaka 20 nyuma, ambapo wewe tayari kushaibadilisha mara tatu.
Mm, ni kweli.
Kwa hiyo ndio ninavyofahamu kwamba ili kudhibiti kwenye masuala yako ya vifaa hivi lazima uwe na password ambayo ni madhubuti na sio kuandika 1 2 3 4 5.
Mm. Naam, ni kweli, na wataalamu wanatuambia kwamba angalau jitahidi password yako iwe na mchanganyiko wa zile herufi, kama kuna herufi kubwa, herufi ndogo na namba, at least inakuwa ni yenye mfumo ambao ni imara, mfumo ambao mtu hawezi akautabiri katika kufanya masuala ya udukuzi.
Mfumo kabisa kabisa.
Ukiachilia mbali mdau wa masuala ya mitandao ya kijamii, lakini pia ni mtu ambaye umejikita sana kazi zako katika kutumia mitandao ya kijamii na vifaa mbalimbali kama kompyuta na vitu vingine. Kwa upande wako wewe, pengine umekuwa ni kwa mara ngapi unafanya ile kubadilisha kama ni password, kufanya maboresho ya vyombo vyako ili kuhakikisha kwamba kazi zako zinakwenda vizuri?
Nashukuru sana kwa mimi na wadau wangu, mimi na wafanya kazi wenzangu, tuna utaratibu wa kila miezi 6 lazima password tubadilishe, kwa sababu tunafanya vitu ambavyo ni vikubwa kabisa, ni vitu ambavyo ni vya msingi kwenye taifa hili.
Mm. Naam. Mm.
Tunaibua mambo makubwa kabisa na tunasaidia nchi katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Na ukifahamu kwamba umeona hata tunzo zinazofanywa unaona ni wa mwanzo kwa Tanzania.
Mm. Naam, ni kweli.
Kwa hivyo ni kuona kwamba lazima watu wanatutafuta. Kwa hivyo ni lazima huwa tunabadilishana hata sisi wenyewe tuliopo hapa.
Mm.
Password ya mwenzake mtu haijui.
Mm, ni kweli.
Kila mmoja ana access ya kwamba mimi hata nikupe password yangu leo, lazima ukiingia nipate taarifa huku, nikuruhusu mimi.
Mm.
Ushaingiza hizo password kila kitu, huwezi kuingia mpaka niseme huyo namfahamu, mwacheni.
Mm. Kwamba huyo ndiye au la.
Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya kuona kwamba tumedhibiti vitu vyetu ili visidukuliwe, ili visihakiwe, ili mtu asiweze kuingia, asiingize vitu ambavyo vitaweza kuletea athari katika vyombo vyetu.
Naam, shukrani sana msikilizaji, nadhani utakuwa umepata elimu ya kutosha kuhusiana na namna gani unaweza ukawa unalinda haswa vifaa vyako ambavyo unavitumia kuingia katika mitandao ya kijamii, lakini pia akaunti zako ambazo zinakusaidia kuingia katika mitandao ya kijamii, kwenye website na vitu vingine kama ambavyo Ali hapa amezungumza kuhusiana na namna anavyofanya ukataji wa tiketi na vitu kama hivyo, anahakikisha taarifa zake zinabaki salama. Lakini pia bado unao nafasi ya kushiriki nasi kupitia nambari yetu ile ile ya 0779974974. Tukamsikilize mahojiano mafupi kutoka kwake Mwiaba Kombo na wananchi mtaani nao pia walikuwa na machache ya kuzungumza kufuatia mada hii ambayo tumekuandalia siku ya hii leo. Karibuni.
Unaelewa gani juu ya usalama wa taarifa zako mtandaoni?
Tunapozungumzia uelewa wa taarifa za kimitandao na ile hali ya mtu kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zake hazidukuliwi au hazichukuliwi au hazisambazwi na sehemu nyingine au na mtu mwingine pasi na idhini yake. Hii inatokezea kawaida sisi binadamu au watu, aidha kwa nyadhifa yako au hata ukawa na kazi yako binafsi, unakuwa na taarifa zako mbalimbali ambazo taarifa zile inakuwa unataka uzitumie wewe mwenyewe, na pale ambapo unataka kuzitumia public, basi kuna namna ambavyo wakujua kwamba taarifa hii ni ya kwenda public au taarifa hii bado ibaki kwangu. Lakini ili taarifa zile zibaki kwa salama, ndio hapo basi tunasema kwamba kuna usalama wa kimitandao, bi maana kwamba taarifa zile haziwezi kumilikiwa na mtu mwingine.
Ni kwa namna gani unalinda taarifa zako mtandaoni kama wewe?
Namna kudili na taarifa zangu za kimitandao, kwanza ni kuhakikisha kwamba zile taarifa zangu sishare na watu wengine. Kwa mfano kama ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii kama labda ni Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, ni kuhakikisha zile email pamoja na password nilizotumia kuingia katika ile mitandao, hususan password inakuwa nazimiliki mimi kama mimi na sishare na mtu mwingine, kwa sababu inapotokezea ukashare email zako na watu wengine, sasa hapo unaanza kuja kujikuta kwamba taarifa zako za katika mitandao hazipo sehemu salama, kwa sababu unayeshare naye email ya mitandao yako hujui anaweza kuitumia mitandao ile kwa namna gani. Inawezekana leo mnaishi vizuri, asiweze kufanya chochote, lakini binadamu pale siku ambayo mnakuja kukwazana au mnakuja kukerana au mnakuja kukwazana au mnakuja kukerana, basi tayari unaona kwamba anaitumia vibaya au anazitumia vibaya taarifa za mitandao yako kama sehemu ya kuadhibu. Kwa hiyo usalama wa kimitandao, msingi wa kwanza ni kuhakikisha kwamba password za mitandao zako unazimiliki wewe kama wewe.
Kwa upande wako, labda ulishawahi kukumbana na changamoto ya udukuzi katika akaunti yako, na kama ni kweli, ilikuwaje na ulichukua hatua gani?
Kiupande wangu mimi kama mimi sina experience ya kudukuliwa taarifa zangu, ya kudukuliwa ndio taarifa zangu katika mitandao, bado sijawahi.
Kama wewe kwa upande wako hujawahi, je, kuna mtu yeyote ambaye kwamba umeshuhudia kudukuliwa mtandao wake na changamoto gani ambazo kwamba alikumbana nazo na wewe kama wewe ulimsaidia?
Kweli wapo watu ambao tunaishi nao wameshapitia sana changamoto kama hizi za kudukuliwa taarifa zao katika mitandao, na kama tulivyozungumza awali kwamba kudukuliwa taarifa zako inakuja kutokana na mtu fulani kuhaki au kudukua mtandao wako na yeye kuwa na mamlaka ya kuweza kuuendesha. Tunapozungumza kuendesha, tunamaanisha kwamba labda kutuma kitu, kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo hii ndio tunasema kwamba ni kudukuliwa taarifa zako. Kikawaida linapotokezea hili, athari moja kubwa ambayo inatokezea basi ni ndani ya muda mfupi unaweza ukapoteza heshima yako au unaweza ukapoteza utu wako, kwa sababu kwa mfano kama ni mtandao wa Facebook, kama ni mtandao wa Twitter, kama ni mtandao wa Instagram, ni mitandao mtambuka katika jamii yetu, ni mitandao ambayo inatumika na umma mkubwa. Tunasema kwamba nguvu ya mitandao ya kijamii sasa hivi Ni kubwa zaidi kuliko ni hata nguvu ya vyombo vya habari kama vile TV au radio. Na mtu anapoweza kudukua mitandao yako, mara nyingi hadukui kwa nia njema, anadukua kwa nia mbaya. Kama una sifa fulani, kuhakikisha na anachafua sifa yako. Kama una utu fulani, kuhakikisha anaondosha utu wako. Ile taarifa anapoishare kwa wale watu, watu tayari watachukulia taarifa hili kama umeishare wewe. Kama ni picha mbaya, watachukulia picha hili umeituma wewe. Lakini pia kama ni taarifa labda ya kukashifu watu fulani wa kisiasa au watu fulani wa kidini au watu fulani wa kijamii, wataamini kwamba ile taarifa umetuma wewe. Na ndio maana tunasema kwamba athari namba moja kubwa tunayoipata mtu anapodukulia taarifa zako za kimitandao ni kuweza kupoteza heshima na utu wako.
Kwa uelewa wangu, usalama wa taarifa mtandaoni ni ile hali ya kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zako binafsi ambazo ni nyeti kwako na zile ambazo sio za kwako zinakuwa salama na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuziaksesi ambaye hatapata idhini kutoka kwako. Hiyo ndiyo uelewa wangu kuhusiana na usalama wa taarifa za mtandaoni. Katika jambo la kulinda taarifa zangu mtandaoni, kuna njia mbalimbali ambazo tunatumia kulinda taarifa zetu kwenye mitandao. Na ni muhimu sana mtu kulinda taarifa zake kwa sababu kama nilivyoeleza hapo awali, kuna mambo mengi ya kulinda taarifa za mtandaoni. Kwa mfano, kwenye miamala ya simu kuna nywila, unasema password, mtu anatumia kwa ajili ya kulinda taarifa zake za kibenki au za kifedha. Hata kwenye simu mtu unaona anatia pattern, anatia password kulinda taarifa zake zisije zikaibiwa. Kwenye email na masuala mengine, kwenye WhatsApp anatia taarifa zake ili mradi taarifa zake ziwe salama ili mtu asiweze kuzifikia. Nimewahi kusikia na kuona baadhi ya watu ambao wamepatwa na kadhia hii. Kwa kweli ni changamoto na ni hatari kidogo kwa usalama wa taifa na usalama wa taarifa za mtu mwenyewe binafsi. Kwa mfano, juzi tu serikali nasikia kuna kesi za udukuzi wa taarifa serikalini. Kwa hiyo tunaona jinsi serikali ambavyo imepambana na hii hali na jinsi serikali ambavyo imereact baada ya kupata ile tukio kwamba kuna taarifa za kiserikali zimedukuliwa mtandaoni. Kwa hiyo udukuzi wa taarifa mitandaoni ni uhalifu wa kimtandao na unapaswa kukemea kwa hali zote.
Ama kuhusiana na namna gani ninavyofanya ili kulinda taarifa zangu mtandaoni, swala la kwanza ninakuwa kwamba mimi siko mwepesi sana kutoa taarifa zangu binafsi kwenye mijadala au hata SMS mtandaoni. Kwa hiyo katika kulinda taarifa zangu mtandaoni, nakuwa najizuia kutoa taarifa zangu mimi mwenyewe binafsi kwa mtu yeyote, hasa kwa watu ambao siwezi kuwafahamu. Lakini pia ndugu mtangazaji, kuna watu ambao kwenye mitandao tunaunga urafiki kiasi kwamba hata tunaweza kuwa ndugu kupitia mtandao. Lakini marafiki hawa kuna wa aina mbili, wapo wale ambao ni wema na wapo ambao sio wema. Kwa katika kulinda taarifa zangu mtandaoni, hata kama nina urafiki wa kimtandao nilioutengeneza, lakini siwezi kutoa taarifa zangu binafsi kumpa rafiki, na hili linaweza likanilinda mimi kuweza kujiepusha na athari mbalimbali mbaya ambazo zingeweza kutokea. Lakini pia najilinda kwamba siwezi kuweka taarifa zangu binafsi mtandaoni. Ukakuta labda kama natumia Facebook, ukanikuta nimejiandika labda kwa jina kamili, namba za simu, email na vitu vingine. Hivyo pia navyo najiepusha. Lakini pia najizuia kwamba si kila taarifa inayotumwa kwenye mtandao kupitia kiunganishi chochote kile kilichotumwa, iwe ni WhatsApp au iwe ni katika mitandao mengine, najilinda kushiriki mpaka nione kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kushiriki kwenye hiyo taarifa. Lakini baadhi ya wakati najilinda hata kuweka wazi eneo langu ambalo nipo, yaani location. Unapotumia mtandao, inawezekana baadhi ya wakati ukawasha location na watu wakajua kwamba wewe uko wapi. Ni jambo ambalo lingeweza kurahisisha kufanyika uhalifu kupitia mitandao. Lakini kubwa zaidi, ndugu mtangazaji, huwa naweka mifumo ya neno la siri, yaani passkeys, ambalo linanisaidia mimi kuweza kulinda akaunti zangu mitandaoni.
Naam, msikilizaji, bila shaka umepata kuwasikia wananchi katika kile ambacho wamekizungumza kutoka katika mahojiano mafupi naye Muyaba Kombo, ambaye moja kwa moja wamekwenda kutuambia namna ambavyo wanajilinda na usalama mitandaoni ama kutokana na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii.
ikiwemo masuala ya udukuzi, utapeli na unyanyasaji wa kimitandao. Na pia wamekwenda mbali zaidi na kutaja baadhi ya njia ikiwemo kubadilisha password kwa maana ya nywila, lakini au neno siri, lakini pia kutokuposti maudhui ambayo pengine yanaweza yakatumiwa na baadhi ya watu ambao wanaofanya utapeli huo kuweza kuwafanyia changamoto ya kiutapeli ama udukuzi. Ali Hamadi Juma, bila shaka umepata kuwasikia wananchi hawa ambao kile ambacho wamekizungumza.
Naam.
Pengine je, wewe kama mwananchi lakini pia mdau mkubwa katika mitandao ya kijamii, unadhani kuna haja yoyote ya kuweza kuzingatia maudhui ambao unakuwa unayaposti mtandaoni? Kabla ya kuposti unatakiwa kuzingatia kitu gani ili kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zako zinabaki kuwa salama?
Ni kweli kuna haja hasa ya kuangalia ya maudhui kabla ya kuyaposti, kwa sababu maudhui mengine ambayo unaweza kuyaposti yawezekana yatakuwa hayana yale maadili mazuri.
Naam.
Kwa wewe ukataka ukaposti tu mtandaoni, ile sio vizuri. Je, chengine uangalie unamposti ni nani? Kwa sababu siku hizi vijana sana ndio wameshikwa na mambo haya, kwamba kitu akikipata hapo hapo tu anaposti.
Anaposti.
Sio kwamba kila kitu kinapostiwa, kila kitu kina wakati wake wa kukiposti. Unabidi ukifanyia upembuzi yakinifu kwamba hiki je, kinastahiki kupostiwa? Yaani mtu kaoga, amemaliza kuoga tu na nguo zake anaposti.
Anaposti.
Hapana. Muda mwingine kwa sababu zile posti nyingine unaondoa heshima zako. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana vya kuangalia katika kuposti.
Na msikilizaji, unapaswa kuzingatia maudhui ambayo unayoposti mtandaoni. Kabla hujaposti, basi hakikisha kwamba umejihakikishia kuwa hii taarifa ninayoiposti ama hiki kitu ambacho ninakiposti hakitaleta madhara yeyote kwa upande wangu na jamii kwa ujumla ambayo inanifuatilia. Kwa hivyo msikilizaji, bila shaka utakuwa umepata kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea haswa katika ulimwengu huu wa kidigitali. Twende tukapate kumsikiliza Shabani Ali, amefanya mahojiano na IT ambaye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia. Je, amepata kutujuza kitu gani haswa kufuatia mada hii ambayo tumekuandalia siku ya hii leo? Karibu Shabani Ali katika kile ambacho umetuandalia.
Wewe ukiwa kama mtaalamu wa IT ama wanafunzi wasomea IT, tungependa kujua labda mwananchi atumie njia zipi ili aweze kubaki salama mtandaoni na kuweka salama vifaa vyake.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Yahya Kombo Yahya kutoka katika chuo kikuu cha Zanzibar, ni Zanzibar University. Asante sana kwa swali lako ambalo linasema ni jinsi gani mwananchi anaweza kujiweka salama vifaa vyake pamoja na yeye mwenyewe mtandaoni. Kama tunavyojua katika ulimwengu wa sasa kidigitali, usalama mtandaoni umekuwa ni swala nyeti kabisa na ni muhimu kwa mtumiaji wa teknolojia. Kwa mwananchi wa kawaida, njia kadhaa muhimu zinaweza kusaidia kuhakikisha usalama wake pamoja na vifaa vyake vya kidijitali. Sasa kwa leo tutazungumzia baadhi tu ya vifaa ama njia ambazo kwa anaweza kuzitumia katika kuhakikisha kwamba anajiweka salama mtandaoni. Njia ya kwanza kabisa na muhimu kabisa ni kutumia password. Lakini hapa katika kipengele cha password lazima tuzingatie kwamba lazima mtumiaji aweze kutumia password ambayo kuwa ni tunasema ni strong, yani iwe na nguvu, kwa sababu walio wengi wanatumia password ambazo kuwa ni dhaifu. Kwa mfano, mtu anatumia jina lake, anatumia mwaka wa kuzaliwa, kitu ambacho mtu anaweza akabuni tu akaweza kukipata. Sasa ili aweze kutumia password ambayo kuwa ni strong ama ni imara kabisa, atumie password ambayo kuwa ina mchanganyiko wa herufi pamoja na nambari, lakini pia aweze kutumia zile special character, yani kwa mfano kama vile alama ya at, alama ya hash na nyinginezo, au alama ya nyota. Hii itamfanya mtumiaji mwingine ambaye kwa hahusiki asiweze kubuni password hiyo na kuweza kuingia katika kifaa cha mtu ambaye kuwa hahusiki kuingia. Lakini pia jambo la pili ambalo kuwa anaweza kulitumia ni kutumia uthibitisho wa hatua mbili, yani authentication. Hii ina maana gani? Kuna muda mtu anaweza akaijua password, lakini uthibitisho wa hatua mbili ni kama kutumia OTP, yani one time password, ile nambari ambazo kwa zinakuja mara moja tu. Kwa mfano kama wanachuo wanakuwa, mtu akitaka kuingia kwenye mtandao wa chuo anatakiwa ingize registration number.
Kwa kawaida mtu ama mwanafunzi mmoja anaweza akaijua registration number ya mwenzake, lakini kwa kutumia hii hatua, yani uthibitisho wa hatua mbili, baada ya kuingiza registration number mtu atatakiwa pia aingize na OTP, na OTP inaenda katika namba ya mtumiaji husika, yani mwanafunzi husika, inaenda katika namba ya simu. Kwa hiyo hapa hata kama mtu atakuwa anaijua registration number ama password, hataweza kuingia kwa sababu OTP mwenyewe atakuwa nayo. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kuweza kuingia katika mtandao wa mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni njia ya pili ambayo kuwa mtu anaweza kuitumia kuweza kujiweka salama mtandaoni, lakini pia kuweza kuweka salama kifaa chake.
Tungependa kujua ni mifumo ipi ambayo inatumika kumlinda mtumiaji wa mitandao ya kijamii na ni kwa namna gani inaweza kufanya kazi mifumo hiyo.
Kwanza kuna mfumo tunauita firewall. Sasa firewall hii ni mfumo wa usalama ambao kwa inatumika kuweza kudhibiti na kuchuja zile data ambazo kwa zinaingia na kutoka katika mtandao, na hii inakuwa ni kama kizuizi, manake mtu hawezi tu akaingia katika mtandao. Na hizi firewall kuna za aina mbili, tuna hardware firewall lakini pia tuna software firewall. Tunapozungumzia hardware firewall, hii inakuwa ni kifaa ambacho kuwa kinawekwa katika mtandao ambao kuwa yani hauruhusu ama utaruhusu kile ambacho kinahitajika tu na kuzuia kile ambacho hakihitajiki. Lakini software hizi inakuwa ni program ambazo kuwa zinawekwa katika mtandao ili kuweza kuchuja hizo taarifa, na kile ambacho kuwa hakiruhusiki kinakuwa hakiwezi kuingia. Na hii inatumika zaidi kuweza kutumia, yani kuweza kuzuia udukuzi, yani hacking. Tumesikia katika sehemu mbalimbali mashirika yanakuwa yanahakiwa, hata mitandao ya kiserikali inakuwa inahakiwa. Kwa hiyo hii firewall inaweza kuzuia hii tatizo la udukuzi katika mtandao. Lakini pia jambo jingine ambalo kwa linaweza kutumika katika kipengele hichi ni kutumia antivirus. Antivirus hii inaweza kugundua ama kuweza kuzuia na kuondoa programu ambazo kwa zinaweza kuharibu katika kompyuta ama kifaa chochote kile ambacho kwa kinatumika. Na hizi antivirus kila muda zinahitajika mtu aweze kuziupdate ili ziendane na wakati, kwa sababu hizi zinakuwa zinaingiwa muda maalum, ukifika ina expire. Kwa hiyo kama iki expire na kama haijawa updated, maana yake inaweza kupelekea mtandao kuweza kuharibika. Lakini pia jambo jingine ambalo kuwa linaweza kutumika katika kujiweka salama katika mitandao ya kijamii ni kutumia kitu ambacho kwa kinaitwa spam filters, ambapo hii spam filters ni mfumo ambao unatumika na kuweza kutambua na kuchuja barua pepe au ujumbe usiotakiwa. Kwa hiyo ujumbe wote ambao hautakiwi unaweza kana ukazuia. Kwa mfano, kuna ujumbe unaweza kuingia katika email, kwa mfano ukaambiwa bonyeza mara moja pata pesa haraka na nyinginezo. Kwa hiyo hizi automatic ni jumbe ambazo kuwa haziko salama. Kwa hiyo spam filter ina kazi ya kuzichuja, na ikigundua tu kwamba ujumbe huu sio salama, basi unakuwa unakataa kuingia katika email ya mtu. Kwa hiyo hizi mtu anatakiwa nazo katika mitandao yake ili kuweza kuhakikisha kwamba anajiweka salama. Lakini pia jingine katika kujiweka salama mtandaoni ni kutumia privacy setting. Mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter inakuwa inatoa mipangilio katika setting ambapo mtu anaweza kuifanya kama ni faragha, kwamba kuna vitu fulani visiweze kuonekana na mtu mwingine. Hii inasaidia kuweza kujiweka salama katika mtandao.
Asante Chaha, umezungumzia kitu muhimu kabisa, kitu cha udukuzi ambao ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea siku hadi siku katika mitandao. Labda tungependa kujua ni vigezo gani hasa mtu anapaswa kuzingatia kabla ya kupakua program ama faili lolote mtandaoni.
Asante sana ndugu mtangazaji. Vigezo vya kuzingatia, jambo la kwanza, kabla ya kupakua kitu mtandaoni lazima tuzingatie chanzo cha ile kitu ambacho kwa tunataka kukidownload, kwa sababu hawa hackers ama wadukuzi wanakuwa wanatumia sana programu wakati wa kudownload kuweza kuchukua taarifa za mtu. Nitakutolea mfano katika kipindi, kwa mfano kama kipindi cha uandikishaji wa daftari kile, kabla maanake hakijafika kile kipindi, kunakuwa kuna matangazo yanakuwa yanatoka. Sasa wadukuzi hutumia fursa zile kuweza kutengeza mitandao feki, halafu wakatuma katika magrupu mbalimbali ama katika mitandao ya kijamii mbalimbali, halafu wakaweka vitu ambavyo kwa vinamshawishi mtu. Kwa mfano, anaweza kumwekea pengine malipo ya lile zoezi na nini. Kwa hiyo mtu pale akishaona vile, manake anakuwa anashawishika, na akishashawishika manake automatic anakuwa ana download moja kwa moja. Kwa hiyo kufanya hivyo manake inafanya kwamba wale wadukuzi waweze kupata taarifa zake kirahisi. Kwa hapa, ili mtu kuweza kujilinda, manake lazima aangalie kile chanzo cha kile kitu ambacho anataka kukidownload, Na chanzo halisi ni kipi? Maanake inabidi, kwa mfano kama tangazo linahusu masuala ya uandikishaji, kwa mfano pengine Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ama Tanzania, tangazo lile lazima litakuwa lipo katika mtandao wao. Kwa hiyo mtu cha kufanya aende katika ule mtandao halisi aweze kuangalia, je, kama tangazo lipo aweze kudownload. Kama halipo, maanake hili ambalo kwa liko upande wa pili ambalo kwa limetumwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hili litakuwa ni la uongo. Kwa hiyo asili download. Kwa jambo la kwanza ni kuangalia chanzo cha program. Lakini jambo la pili, aweze kuangalia ama aweze kukagua kwa kutumia watumiaji wengine. Hapa ataweza kufanya vipi? Unapoingia katika mtandao, chini kabisa kunakuwa na sehemu ya maoni. Kwa hiyo yale maoni watu wengi wanakuwa wanaepuka kuyasoma, lakini yana umuhimu kwa sababu unapoyasoma unaweza kuona zile comment ama yale maoni ya wale watumiaji wenzako, kwa utaweza kujua kwamba mtandao ni wa ukweli ama sio wa ukweli. Kwa mfano, kuna mitandao ile ambayo kuwa inatumika kuweza kama ni ya kamari, maana yake unaambiwa tuma ujumbe huu kwa watu wangapi, wakifika au matuma katika magrupu mangapi, wakifika asilimia fulani utapata dola ngapi. Sasa ile mingi yao inakuwa ni ya uongo. Kwa hiyo ili kuweza kujua, ingia katika ule mtandao, alafu soma maoni ya chini kule, utaweza kugundua kama ni ya kweli ama sio ya kweli, kwa sababu zile comment zitakupa mwelekeo kuona kwamba hichi chanzo ni cha kweli ama sio cha kweli. Lakini pia jambo jingine la kuzingatia kabla ya kupakua program ama faili katika mtandao ni kuweza kuangalia ile ruhusa ya programu yenyewe. Hapa kuna baadhi ya programu zinakutaka uingize taarifa nyingi, ambazo taarifa nyingi hizi zinakuwa ni za ubinafsi, maanake ni za mtu binafsi. Kwa hiyo program kama hizi tuziepuke, kwa sababu kila unapotoa taarifa nyingi, maanake kama mtandao ni wa udukuzi, maanake wanaweza kukupata kiurahisi, kwa sababu kuna wengine wanataka mpaka watu wako wa karibu. Kwa hiyo maanake kama anazipata zile, wanaweza kuzitumia katika uhalifu. Kwa mfano, wanaweza akachukua kama namba ya simu ya mtu wako wa karibu ama taarifa nyingine ya mtu wako wa karibu, then wakampigia simu. Ndio unaposikia vile mtu anakupigia simu anakujua kila kitu, unajiuliza kanijua wapi? Kumbe kakujua wakati unataka kupakua ile program ambayo ipo katika mtandao wao ambao kwa sio halali. Kwa hiyo hapa lazima tuangalie yale mambo ya kujaza yanapokuwa mingi, halafu ikawa yanakutaka ujaze taarifa zako za faragha nyingi, mara nyingi program kama hiyo inakuwa sio salama na mtu hatakiwi kuipakua katika simu yake.
Naam, shukrani sana Shaban Ali juu ya mahojiano hayo ambayo umeyafanya na mtaalamu wa masuala ya kiteknolojia ama IT tunaweza tukamwita, kuhusiana na maswali mbalimbali ikiwemo vitu vya kuzingatia wakati kabla ya kudownload either application fulani au faili fulani ambao unahitaji kulitumia katika simu yako. Bila shaka msikilizaji, utakuwa umepata kujifunza mambo mengi kuhusiana na namna ya kuweza kubaki salama katika mitandao ya kijamii, lakini pia namna bora zaidi ya kuweza kufanya kifaa chako pia kikawa salama, kama ni kompyuta, kama ni laptop, kama ni simu na vitu vingine vingi, ili kuweza kuhakikisha kwamba unabaki salama katika matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na internet, kwa sababu tunaamini kwamba mpaka sasa hivi vitu ni vitu ambavyo hatuwezi kuviepuka kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo kilichobaki ni kuweza kufuatilia namna bora ya kuweza kuhakikisha kwamba tunabaki salama katika matumizi hayo ya mitandao ya kijamii. Lakini pia msikilizaji, tukaungane na Esau Simon Kalkubila ambaye yeye amepata kufanya mahojiano na assistant ambaye yeye ni ofisa wa jeshi la polisi kitengo cha uhalifu mitandaoni. Tukaungane naye ili kuweza kufahamu kile ambacho amekuzungumza kufuatia mada yetu ya siku ya hii leo. Karibu Esau katika mada yetu ya siku ya hii leo.
Na leo katika mada yetu tutazungumza Assistant Inspector Hamadi, msaidizi Inspector Hamadi, na nilianza tu kumuuliza ni makosa yapi ya kiuhalifu mtandaoni ambayo yamekuwa yakiripotiwa sana katika jeshi la polisi.
Nimefanya kazi ya upelelezi kwa muda mrefu kabla ya kuwa mkaguzi wa sheria, na kwa kweli pia ni changamoto katika maeneo yetu ya sheria, makosa mengi ambayo yanakuwa pia yanaonekana yanaripotiwa katika vituo vyetu vya polisi. Katika makosa haya ya kimtandao, makosa mengi ambayo yanaripotiwa ni makosa ya utapeli. Wananchi wamekuwa wakitapeliwa pesa zao na watu ambao wanaitumia vibaya hii mitandao.
Kitu au hata kijana wakati mwingine, alafu anampigia simu anamwambia nimekutumia hela kimakosa, labda 300,000 5, pengine mpaka 1,000,000, nategemea na meseji ambayo yule tapeli ameamua kutaka kumcheza akili huyu mtu ambaye of course anakuwa hajui kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo baada ya mtu kutumiwa hiyo, kuona hiyo, akiambua maneno, yeye anashtuka, anaona kweli kuna fedha ya mtu imeingia, anakwenda kwa wakala na kumwambia bwana, naomba nitumie kiasi fulani. Wakati mwingine huwa hawezi kumwambia hata wakala kwamba labda kuna message nimetumiwa, kuna mtu kanitumia hela kimakosa. Anamwambia tutuma kiasi fulani. Wakala anajua huyu ana hela yake, anataka kumtumia jamaa yake hela, yeye anaamua kutuma. Matokeo yake unakuja kukuta ametuma hela, lakini alimtumia hela hamjui, na unakuta wakati mwingine ndio imepita hiyo, maanake hata akianza kumtafuta kwa simu anakuwa hampati, ile namba inakuwa haipatikani tena. Yaani huo ndio utapeli, ndio makosa ya kimtandao ambayo yanaonekana katika utapeli kwenye masuala ya fedha. Lakini pia kuna makosa ya mitandao mingine ya watu kujipiga picha uchi wakirusha mitandaoni, na hili pia limekuwa lipo. Mtu anakuwa anapiga picha zake za faragha kabisa, halafu anaanza kuzituma kwa watu wake, halafu inaanza kuingia mitandaoni, na hili pia ni kosa. Na makosa sasa hivi yamekuwa ni mengi. Kuna baadhi ya wanaume watoto wa kike nao, mtu anakaa labda yuko chumbani kwake anajisahau, anaamua kupiga picha akiwa uchi, halafu anaziingiza mtandaoni. Hili ni kosa, na tumekuwa tukiabaini baadhi ya makosa. Kuna vijana wanafanya, wakati mwingine unaweza kukuta hata wale vijana wanaitwa mashoga wanafanya hivyo, mwanaume anajipiga picha uchi alafu anaingiza mtandaoni. Sasa ni mambo ambayo ni makosa ambayo sasa hivi yamekuwa yakionekana na watoto wa kike hali kadhalika, na wao wanapiga picha uchi, sawa, alafu wanazitia mitandaoni. Hayo pia ni makosa ambayo sasa yanakuwa yanaonekana. Lakini pia kunakuwa na makosa mengine ya mashambulio ya matusi, kutumiana tu message za matusi, sawa. Tunaweza wakajibizana kwa maneno, akaona mtu kamtumia mwenzake message ya matusi ya kumkashifu na mambo mengine, na makosa hayo pia yapo. Lakini makosa haya ni makosa ambayo mara nyingi yanapochukuliwa hatua yanakuwa yanafanikiwa, kwa sababu anayemtukana mwenzake anakuwa yupo na anaonekana. Kwa hiyo inakuwa ni baina ya mtu na mtu mwingine, wanatupiana matusi kupitia mitandaoni. Nalo hili pia nalo ni kosa ambalo ushahidi wake huwa si wa kuzunguka sana. Lakini haya makosa mengine haya ya kufanya muamala na mtu ambaye humfahamu ni makosa ambayo wakati mwingine ana shida kuweza kumbaini mhalifu.
Lakini pia pengine ni njia gani ambazo kama jeshi la polisi mmekuwa mkizitumia katika kuwabaini wahalifu wa makosa mitandaoni?
Ijapokuwa utaratibu upo, tuna kitengo cha cyber crime. Kitengo hicho kipo jeshi la polisi, ambayo kazi yake wapelelezi waliopata mafunzo wana tabia au wana utaratibu wa kufuatilia, sawa, nyenendo za hizi namba ambazo zimetumika, sawa, kufanya miamala na kuweza kuwabaini ni watu wa aina gani. Lakini inakuwa ni shida sana, kwa sababu unajua wakati mwingine mpaka sasa hivi udhibiti huu wa namba hizi kule TCRA mimi nasema bado hujakaa sawa sawa. Waweza ukakuta mtu kapigwa, kaenda kuripoti kituoni, lakini kesi yake ikachukua muda mrefu kuweza kupatiwa ufumbuzi, kwa sababu hata yule mpelelezi ambaye anafanya uchunguzi wa hilo jambo lazima naye afuate utaratibu wa kuweza kuomba labda nyenendo za miamala, sawa, za namba ile ambayo imetumika mpaka kuweza kumfikia huyo mtu, basi ni jambo ambalo ni long process, sawa, Si rahisi sana, ijapokuwa utaratibu wa kwamba kila mtu anatakiwa laini yake ameisajili vilivyo na iweze kusoma kama ilivyokuwa amesajili kwa kutumia vitambulisho, sawa, Lakini pia unaweza kukuta wakati mwingine pia bado wahalifu wa aina hiyo wapo na mitandao hii wanaitumia vibaya. Kwa hiyo niseme kwamba makosa haya ya kimtandao ni yapo mengi sana, sawa, Lakini upelelezi wake na kuweza kuwabaini katika baadhi ya haya matukio unakuwa ni mgumu. Ndio unakuta katika vituo vya polisi kuna kesi nyingi za watu ambao wametapeliwa fedha zao na mpaka leo waliowatapeli bado hawajapatikana. Ni wachache mno ambao wanakuwa wanapatikana kwa sababu ya ujanja ujanja. Lakini pia nikukwambie kwa hapa Pemba mara nyingi au hapa visiwani mara nyingi utapeli huu wa kutuma fedha huwa unafanywa na watu ambao wako nje ya hapa Pemba. Kwa mfano, kuna utapeli mmoja pia unaonekana hapa Chake Chake. Kuna mtu yuko Dar es Salaam anamwambia mtu Pemba tuna duka la vifaa vya elektroniki na bei zake ndio hivi, na anakuletea duka kabisa na linaandikwa labda Chake Chake Electronic, sawa, au Pemba Electronic, lakini na anakuambia liko pahala fulani, lakini ukiangalia katika uhalisia duka halipo.
Na watu wanatapeliwa na wanauziwa vitu kupitia duka hilo, na matokeo yake wakituma fedha zao wanakuja kumkuta yule ambaye ameingia naye mkataba kwa kwamba wapate hivyo vitu, anakuwa hapatikani tena. Sawa eh? Kwa hiyo na hili pia, tukio hili pia lipo. Watu wamepigwa sana kwa kuomba chekecheke. Kuna vitu vya elektroniki madukani vinauzwa, lakini duka yenyewe ni duka hewa. Ukija katika uhalisia hauwezi ukalikuta. Kwa hiyo hayo makosa yapo na ni mengi.
Msaidizi inspekta, umezungumza mambo mengi. Umezungumza kuhusiana na wananchi kutumiwa meseji fake, lakini mwisho wa siku mwananchi amekuwa akiamini na mwisho wa siku anatuma pesa. Lakini pia umegusia hasa kwenye masuala ya mtu anatuma picha, kuingiliwa na kutuma picha hizi ambazo hazifai. Mwisho wa siku kumekuwepo na taharuki maeneo mitandaoni na maeneo ya wananchi. Pengine ni ushauri gani ambao mnautoa kwa wananchi ili kujilinda na uhalifu ambao unafanyika mtandaoni?
Niwaambie jamii kwamba kwanza watu watakiwa watambue kwamba sisi tunatoa elimu ya kuwaasa watu, sawa, kwamba unapoambiwa umetumia message ya pesa, sawa, kabla ya kufanya chochote, kwanza nenda kataka ushauri kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia kujua kwamba je, hiyo fedha imeingia kweli kwenye simu au ni message hewa. Kitu cha kwanza, usikurupuke tu kwenda kwa wakala kwamba hebu tuma 500,000 kwa namba hii. Watu wengi wamepigwa hivyo na mpaka leo watu wanaendelea kupigwa, tuma 500,000. Au wakati mwingine anaweza akakupigia mtu simu akasema mimi fulani, lakini namba aliyokupigia sio namba ile ambayo anatumia yeye. Kwa mfano, mimi naweza nikakupigia hapo kwa namba nyingine, kwamba mimi Afande Hamadi, wewe ukachukua hii sauti ni Afande Hamadi. Aisee, na shida bwana, hebu naomba nitumie shilingi 50,000 au nitumie 500,000 fulani nitakuonyeshea. Mimi naitambulisha Afande Hamadi, lakini nimetumia namba nyingine, sio namba yangu ile ya kawaida. Sasa wewe unatakiwa unakupigia simu na mtu ambaye katumia namba nyingine akaji act kwamba ni mtu ambaye unamfahamu, watakiwa pia ufanye confirmation ya huyo mtu, kwa sababu wengi wamepigwa. Sikia bwana, mimi bwana, kuna jambo limetokea, kuna ajali imetokea bwana, au mtoto wako kapata ajali, mimi fulani, unajua huyu ni fulani kweli, lakini mbona bado namba sio. Unatuma hela, mwisho wa siku ukimpigia kwa namba yake anakwambia hapana, mimi wala sijakwambia, wala sijaongea, mimi namba yangu si unayo shekhe, si unanijua namba yangu lakini pale ulitumia namba hii, ndio sio mimi, huyo mtu mwingine aliigiza sauti yangu, labda wewe ukajiaminisha kwamba ni mimi, lakini sio mimi. Na pia utapeli huo upo, sawa, wa mtu kumpigia mtu simu akaiti ni mtu ambaye unamfahamu, alafu akalazimisha utume pesa kwa jambo ambalo labda anahisi kwamba huwezi kumnyima, unatuma hela, mwisho wa siku unakuja kukuta, sawa, kumbe yule ambaye amekwambia utume hela sio yule ambaye ulitegemea atakuwa ndiye. Pia utapeli huo wa aina hiyo upo. Ndio maana tukasema tunatoa elimu katika kuondoa matatizo haya, kwamba jamii ifahamu kwamba mitandao inatumika vibaya. Sawa, mitandao ya kijamii inatumika vibaya na watu wengi wanapata hasara kupitia mitandao ya kijamii, sawa, Lakini pia watu wanashusha heshima zao kupitia mitandao ya kijamii. Na watu kwanza watakiwa wawe makini katika utumiaji wa mitandao ya kijamii. Watu watakiwa wawe makini sana.
Naam, shukrani sana Esau Simon Kalukubila katika mahojiano hayo ambayo umeweza kuyafanya na Inspector Hamadi, Assistant Inspector katika jeshi la polisi kitengo cha uhalifu mitandaoni, ambaye ametoa maelezo mengi sana ya kutosha kuhusiana na swala zima la kujilinda na kuweza kubaki salama mitandaoni. Lakini pia ameweza kuelezea baadhi ya matukio ambayo pengine unatakiwa usiyafanye kabisa au kujaribu kuyafanya ili kuweza kuhakikisha kwamba unabaki salama, ikiwemo kuweza kuposti picha zako ama video ambazo zinakuwa ni za faragha, lakini pia hata kuweza kumtumia mtu mwingine. Nikirudi hapa studio kwa wageni wangu, umekuwa kimya kwa muda mrefu. Nikianza na Ali Hamadi Juma, pengine ulishawahi kukutana na zile message za kwamba pesa imetumwa kimakosa katika simu yako na ulichukua hatua gani, au changamoto yoyote ile ya kiutapeli mtandaoni?
Sawa sawa. Kwa upande wangu changamoto hizo nimekutana nazo nyingi sana. Yaani nakuta message mtu anakwambia bwana we, mimi nimekutumia pesa. Lakini cha mwanzo mie huwa ukiniambia umekutumia pesa namwambia sawa.
Ngoja ninaangalia kwenye akaunti yangu.
Mm.
Mwanzo naangalia kwenye akaunti yangu, lakini nikiangalia kwenye akaunti hamna pesa. Sasa najua jinsi ya kujibishana naye. Au huku yeye ananiambia kwamba mimi nimekutumia pesa, moja kwa moja huwa hata simwambii, naangalia moja kwa moja, kwa sababu na simu ile, simu kubwa, simu janja, huwa natizama kupitia ile application anasema Yas app.
Mm. Mm. Yes, yes.
Kwa ile Yas app unaingia huku unaongea na simu, lakini huku unaangalia, je, ni kweli salio limo?
Mhm.
Na hapo sasa najua jinsi ya kujibizana naye, nafanya vipi ili nimwepuke. Na nashukuru Mungu sijawahipo kuibiwa katika masuala haya, ila ni wengi ambao washaipo kunitafuta kwenye mambo haya.
Hongera sana. Mm. Hongera sana. Kwa upande wako, Meneja Ali Masudi, ushawahi kukumbana na meseji yoyote?
Na sio message, tuna simu juu.
Mm.
Wale watu wana target kubwa sana, na mara nyingi wanakutafutia watu wako wa karibu.
Mm.
Yaani matapeli ni watu wako ambao wanakufahamu.
Ni kweli.
Maana mimi siku hiyo baada ya kupigiwa simu, iwao wakaja na brand fulani hivi, kuna kazi tunaifanya, nitafute milioni 10 tunapata milioni 30.
Mm.
Na mimi kwanza akili ikaingia spidi sana.
Mm.
Lakini kuna yule mtu ambaye nilienda anipe milioni, azime zile milioni 10 tukafanya ile kazi.
Mm.
Akanambia wapigie waambie wako wapi twende pamoja kwa vile gari tuna.
Okay. Mm.
Wakanambia wapo Konde.
Sawa sawa.
Sasa nikaambia kama uko Konde, nikakata simu.
Mm.
Nikaambia nipo Konde nishafika nielekezeni.
Mm.
Wakanambia geti yetu hairuhusu wageni kuingia.
Sasa siruhusiwi kuingia, sasa tunafanyaje kazi?
Sasa nikamwambia sasa, nikaambia tuma hizo hela.
Mhm.
Nikamwambia kumbe ndio matapeli mliopo sasa. Kwa hiyo tukaanzia hapa. Kwa hivyo hapa wanakuja na target. Yaani ndio vile tulipoambiwa taarifa zetu tusizike zote kwenye mtandao.
Mm.
Wengine wanasoma taarifa zako zote.
Ni kweli.
Wakishakufahamu wanatafuta sasa, wanakuja kwenye line. Na wengine wanakupa maneno ambayo ni ya busara, mazuri kabisa.
Mm.
Ukiingia hapo sasa, simu ndio mwisho kuipata na nini hapo. Na mimi ile jamaa huyo huyo akaja kwenye staili hiyo. Tukaenda, ikawa nishamfahamu sasa.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda naye mwisho nikampa lugha, akanambia, nimwambia mimi huwezi kunitapeli wewe, bado mdogo sana kwangu. Ananiambia wewe sikuweza kukutapeli kwa jambo moja tu, huna shilingi tu, lakini kama ulikuwa nazo nende kutapeli.
Mm. Ungekuwa nazo.
Kwa hiyo wanakuwa wanakupa faida kubwa.
Ah. Ni kweli.
Na kwa hivyo na ndio tukatakiwa taarifa zetu ziwe siri na tusiweke wazi taarifa zetu. Shida inakuja kuanzia hapo. Matapeli ni watu ambao wanakusoma taarifa zako, wana taarifa zako zote.
Mm. Ni kweli kabisa. Na kama ambavyo ametoka kuzungumza hapo IT, kuhusiana na kwamba wewe unahitaji kufanya labda maombi ya kazi ya vitu vingine mbalimbali ambavyo unavifanyia maombi yake kwenye internet, unajaza pale taarifa zako kuanzia majina yako yote matatu, tarehe yako ya kuzaliwa, namba za simu, email na kila kitu unajaza. Kwa hiyo wao pia wanatumia hiyo kama nafasi ya kuweza kukutapeli ama kukufanyia masuala ya uhalifu wa kimitandao. Kwanza kabisa hongera sana meneja katika hatua ambayo umeifanya ili kuepukana na hao matapeli.
Shukrani sana.
Lakini pia kwa namna moja au nyingine, Ali Hamadi Juma, utakuwa umepata kujifunza darasa kidogo kutoka kwa meneja wetu namna gani ya kuweza kukimbizana nao hawa watu.
Ni kweli, maana hapo nina mfano mzuri.
Mm.
Kuna ni mwanamke mmoja tulisoma pamoja kwa maeneo ya Dodoma.
Mm. Mm.
Kuna kipindi cha katikati alinipigia, aliniambia, bwana we, nataka ninunue kompyuta, lakini kuna duka linaitwa Electronic lipo Wete hapo.
Mm.
Kwa hiyo hebu niangalizie, nataka
Sana wengi sana.
Okay.
ninunue kompyuta.
Na
Nikamwambia ngoja muulize hilo duka lipo sehemu Wete sehemu gani, Wete ni kubwa.
Sehemu gani?
Akanambia lipo Kilimandege. Namwambia Kilimandege sehemu gani?
Mm.
Kilimandege. Mkabala na kituo cha polisi. Nikamwambia basi hapo Kilimandege mkabala na kituo cha polisi kuna duka la vitabu. Umeona? Sasa alivyowapigia moja kwa moja akasema kweli Ali, nimeamini ni wezi.
Ah. Mm. Kweli.
Na huyo ulikuwa ni rafiki yangu, tumesoma muda mrefu, tumeachana, lakini
Wote.
Mm.
alivyoona kwamba anataka jambo la kununua aliuliza ushauri.
Mm. Akaona akushirikishe.
Sasa hapo Ukimshirikisha mtu tu kwenye jambo hili, basi hupati kutapeliwa.
Mm. Ni kweli kabisa.
Na hapo hapo mfano mwingine na mimi hapo hapo.
Mm.
Mimi nilikuwa rais wa chuo kikuu kwa Pemba na nimestaafu juzi.
Mm.
Kwa hiyo king'orang'ora kimemaliza muda wake. Na rais mwenzangu kutoka Tanga, na yeye alinipigia simu hivyo.
Mm. Okay.
Kuna TV hapo Kilimandege, lakini pia kuna na baskeli ambayo ni ya moto lakini ina punguzo ikawa ni 300,000.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hivyo akanipigia haraka. Ikawa ni wawili, mmoja yupo Dodoma, wa Dodoma zilikwenda 800,000.
Eh.
Anakuja kunipigia wakati kashatumwa.
Pesa zishachukuliwa.
Yeye alinipigia sasa niko bebe ule mzigo wake.
Ah. Mm.
Ili nikienda kwenye kikao, maana tulikuwa tunakutana na marais.
Mm.
Kwa sababu ndo taratibu tulikuwa tunakutana mikoa tofauti tofauti na serikali ndio ilikuwa ikitugharamia.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo ikawa mambo ni mazuri. Huyo sasa nikamwambia huyo ni au matapeli tena, achana nao. Nikamwambia haya waulize.
Mzigo.
Akauliza kama hivyo, mko sehemu gani? Wakasema ehe.
Mhm.
Baada ya dakika 10 akamwambia mtu wangu kashafika na hela hapo, ataka alipe, muulize kwa wapi.
Mm.
Akakata simu, kwisha mchezo.
Na simu haikupatikana tena.
Haipatikani tena.
Kwa hivyo kuna haja pia ya kushirikiana na watu wetu wa karibu kwamba unapopata ile message unaweza kabla, maanake wengine wanashinikiza nenda kwa wakala, katume pesa kiasi kadhaa, kisha utatoa hiyo iliyopo kwenye akaunti yako utamlipa wakala. Sasa mtu bila hata ya kufikiria mara mbili anatoka moja kwa moja anakwenda.
Anakwenda.
Sasa imekuwa ni changamoto kiukweli, imekuwa ni changamoto kubwa. Tuna haja ya kushirikishana na watu wetu wa karibu kwamba mimi nimepigiwa simu kutokana na kutakuwa na 1 2 3, ama kuna mtu anahitaji 1 2 3, je, nifanyeje? Unaweza ukapewa maoni au msaada na ukaepukana kabisa na changamoto kama hii. Na msikilizaji, kufuatia swala hili sasa tumepata wasaa pia wa kuzungumza na mtaalamu wa masuala ya usalama mitandaoni kutoka katika ofisi za TCRA Bi Isuvati Masinga, naye pia amepata kutuelekeza mambo mengi kufuatia swala hili na haswa katika mada hii ya wiki hii. Karibu sana katika mada hii ya leo.
Wakati huu ambapo teknolojia inakuwa sana, mambo yanakuwa ni mengi, unakuta kwamba watu wanafanya udukuzi. Wengine tu ni kutaka kuiba, kudanganya watu ili wapate faida, kwamba anaiba, anachukua taarifa za mtu anaiba. Lakini inaweza kuwa labda ni ushindani wa kibiashara, lakini inaweza kuwa labda ni visasi. Kwa hiyo ni vigumu sana kusema kwamba kwa nini watu wanafanya udukuzi, kwa maana kila mmoja unakuta anafanya kwa sababu yake binafsi, lakini au ina sababu yoyote ile, udukuzi ni sehemu ya uhalifu, kwamba mtu amefanya uhalifu. Ni namna gani tunawasaidia watu au tunawasaidia wananchi ili waweze kujilinda? Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, moja ya kazi inayofanya ni kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa jamii, na kama kwa hapa Zanzibar tumekuwa tunatoa elimu kwenye redio za kijamii, redio zingine tu za kawaida, tunaenda kwenye TV, lakini tunaenda mpaka ngazi ya kuteremka kwa masheha na makundi yale maalum, mfano makundi ya wenzetu ambao ni walemavu, lakini makundi maalum kwa wale wazee. Kwa hiyo tunatoa elimu namna hiyo. Na moja ya elimu ambayo tunatoa ambapo inaweza ikamsaidia mtu kubaki salama na asidukuliwe ni kama ifuatavyo. La kwanza kabisa ni kwamba mtu ahakikishe kwamba anatumia nywila au password ambayo ni thabiti na ambayo sio rahisi kukadirika, na sio rahisi mtu kuweza kuitabiri kusema kwamba huyu ametumia password fulani, mwaka wa kuzaliwa, vitu vya namna hiyo, hapana. Kwa hiyo lazima password iwe thabiti. Lakini pia mtu aepuke kutoa taarifa zake binafsi kwenye mitandao. Unakuta mwingine anatoa tu taarifa zake binafsi huko anaandika kwenye mitandao. Kwa hiyo ni rahisi watu kudukua, na hata wale wadukuzi ambao wanafanya uhalifu wanaweza wakachukua zile taarifa kama utakuwa unatoa taarifa zako binafsi kwenye mitandao. Lakini kuna hizi link au tunaita viunganishi ambavyo huwa vinatumwa. Tunatoa elimu kwamba usibofye viunganishi link au kufungua viambatanisho bila kujua vyanzo vyake.
Lazima uwe na uhakika na chanzo ya ile link au kiunganishi ambacho unafungua. Vingine ukifungua tayari unaenda watu wanapata kuingia katika akaunti yako. Kwa hiyo lazima ujue ile inatokea wapi. Lakini tuzidishe pia umakini katika kujielimisha zaidi kuhusu mbinu za udukuzi mitandaoni, kwamba watu wajenge tabia ya kujielimisha zaidi kwamba haya mambo yanakuwaje. Na ile nywila au password ambayo inakuwa thabiti, ukumbuke kubadilisha mara kwa mara. Usiwe na password moja kwa mitandao yako yote, alafu ndio inakaa hata miaka password hiyo hiyo. Ni rahisi watu kujua password yako. Kwa kila baada ya muda fulani password iweze kubadilisha. Lakini kama unatumia simu janja au smartphone, basi wezesha mfumo wa uthibitishaji wa ziada ambao utakufanya mtu apate shida kuingia. Na yule mfumo unaitwa mfumo wa uthibitisho wa ziada kwenye hapo kurasa ambao tunasema unaitwa kwa Kiingereza ni multi-factor authentication. Kwa hiyo wezesha mfumo huo wa uthibitisho huo. Kwa hiyo mtu akiingia, labda unaweza ukasema mpaka sura yako ionekane, labda ni kidole. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu mtu kuingia katika kuweza kudukua kwenye simu yako au kifaa chako cha mawasiliano. Lakini unapoletewa program mpya, ukaona program mpya hii hapo, usiingie tu kupakua ile program ukaidownload bila kufanya utafiti. Fanya utafiti kabla ya kupakua program mpya kwenye chombo chako cha mawasiliano, kwa sababu unaweza ukakuta program hiyo, kumbe hiyo program ni ya udukuzi ya vitu gani. Kwa hiyo angalia program, fanya utafiti ni program gani hii, and then ndio uweze kupakua program mpya. Lakini nyingine, kama simu yako ujenge tabia ya kuupdate au kusasisha simu yako, una update. Kwa hiyo ukifanya namna hiyo ni rahisi sana kujilinda, kwa hiyo dhidi ya yale majaribio ya udukuzi mtandaoni. Kwa hiyo mtu anaweza asidukue taarifa zako. Wakati.
Naam, shukran sana Bi Yusufati Masinga juu ya kile ambacho umeweza kutuelekeza haswa kutumika kama elimu ama darasa tosha kwa wananchi juu ya kujilinda wao katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi kuweza kulinda vifaa vyao. Nikirejea hapa studio kwa upande wa wageni wangu hapa studio, kwa upande wako Ali Hamadi Juma, ushauri wako ni upi kwa wananchi ambao wanakusikiliza kupitia 97.4 kufuatia mada yetu ya siku ya hii leo? Karibu.
Hayo. Ushauri wangu kwa wananchi, maswala ya utapeli yameongezeka. Kwa vile maswala haya yameongezeka, ukipigiwa simu yoyote ambayo unashaka nayo, tafadhali muulize mwenzako wa karibu. Hilo ndio ambalo linaweza kukunusuru katika maswala haya. Katika maswala ya simu, tuwe tuna kawaida ya kubadilisha password mara kwa mara. Kama mimi kila baada ya wiki nabadilisha password. Mpaka mke wangu anasema, "Oh, badilisha simu."
Anaanza kukuhisi vibaya.
Naogopa. Lakini kumbe ni usalama wangu.
Naam, ni kweli.
Haya.
Naam, shukran sana kwa ushauri wako huo. Bila shaka msikilizaji atakuwa ameupokea vilivyo. Nikirudi kwako Meneja Ali Masudi, una kipi cha kuambia wananchi ama msikilizaji anayekusikiliza kupitia mawimbi ya 97.4 juu ya mada yetu ya siku ya hii leo?
Wasomi wameongezeka. Kwa vile wasomi wameongezeka na utapeli umeongezeka, tuweni makini sana na taarifa ambazo sio sahihi.
Ni kweli kabisa.
Mtu wowote asikwambie kwamba tuma utapata milioni hizi, sio kweli. Yeye kwa nini asitume akajipata hizo?
Ni kweli.
Kwa hivyo tuweni makini na hilo, jamii wenzangu, wananchi wenzangu, tuacheni tamaa ambazo sizo za kwenda kujipatia kipato. Hizo ni tamaa za kwenda kuweka kwenye umaskini wa kipato.
Naam, ni kweli kabisa. Shukran sana Meneja Ali Masudi. Mimi huwa nafurahi sana nikifanya kazi na huyu bosi wangu, kwa sababu ni mtu ambaye muda wote anaweza akasema jambo likawa ni la kweli na la kukusaidia, lakini ukafurahi pia. Kwa hivyo msikilizaji, bila shaka utakuwa umepata kufahamu mengi kuhusiana na kipindi chetu siku ya hii leo, na moja kwa moja sasa nikapate kupitia ujumbe mfupi ambao umeutuma hapa studio. Huyu anasema pamoja sana, anasema pamoja sana ni bodyguard kutoka majina akiwa sambamba na Hahako maeneo ya Micheweni. Shukrani sana.
Huyo anasema tuko pamoja sana. Hamisi Juma kutoka maeneo ya Kinoe Raikani. Shukran sana Hamisi Juma. Anasema habari hapo studio, mimi natunza kifaa changu kwa kuweka password imara ambayo situmii na mtu mwingine kwa namna yeyote, haswa kwenye mitandao yangu ya kijamii. Shukrani sana. Huyo anasema mimi natunza vifaa vyangu na akaunti zangu za mitandao ya kijamii kwa kufanya updates, kwa maana ya kusakinisha wanasema. Anafanya updates kila anapohitajika. Maana kuna baadhi ya vifaa, ni kweli kuna baadhi ya vifaa vinakuomba kwamba update, kama ni kuupdate simu yako, update kompyuta yako. Kwa hivyo anasema mimi nafanya updates kila anapohitajika na kubadilisha password kila baada ya miezi mitatu. Naam, shukrani sana. Huyu anasema jamani, mimi najilinda mtandaoni kwa kutoposti taarifa zangu binafsi na kwa kutumia neno siri imara. Shukrani sana. Wanasema habari hapo mjengoni, tuko pamoja sana mwanzo hadi mwisho. Shukrani sana. Wanasema kipindi kiko bomba sana, hongereni sana RJM. Shukrani sana. Wanasema hongereni sana Radio Jamii Micheweni kwa kutupa elimu yenye faida kubwa kwetu. Shukrani sana. Huyu anasema kiukweli tunawashukuru sana Radio Jamii Micheweni kwa elimu kubwa mnayoitoa, ama hakika nyinyi mpo kwa ajili ya jamii yetu. Shukrani sana. Wanasema pamoja sana dada hapo mjengoni. Shukrani sana. Wanasema naitwa Dogo Tozi Ali, yupo maeneo ya Kijiwa Shumba mjini. Anasema kipindi kiko bomba sana, kimetupa elimu juu, kimetupa faida juu ya faida. Huyu anasema tunatakiwa tujue thamani yetu pindi tunapotumia mitandao, kwani tusijisahau. Haya, shukrani sana, bila shaka wamekusikia vilivyo. Hapa anasema pamoja sana kwa kipindi vya ukumbusho. Hapa ni msome kama Mzee Bauga kutoka maeneo ya Maziwa Ng'ombe. Shukrani sana Mzee Bauga kutoka maeneo hayo ya Maziwa Ng'ombe. Saidi Hamadi wa Maziwa Ng'ombe, shukrani sana kwa kuendelea kutegea sikio 97.4 haswa kipindi hiki cha Ifahamu Teknolojia. Lakini pia Amirati Pajefali ndiko anakopatikana. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo hadi tamati. Na msikilizaji, huo ndio ujumbe mfupi ambao umenifikia hapa studio katika wasaa huu. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo hadi tamati, na kufikia hapa sina la ziada. Shukrani za dhati pia zikufikie wewe ambaye ulikuwa nasi na kutuma ujumbe mfupi hapa studio na kuchangia juu ya mada ambayo tulikuwa nayo hapa studio. Nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya mpango wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech Media Convergency na ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania, lakini pia wakishirikiana na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Na hapa studio kwa niaba ya timu nzima ya kipindi hiki akiwemo meneja Ali Masudi Kombo ambaye pia umetoka kumsikiliza hapa, lakini pia Shabani Ali sambamba kabisa na Muyaba Kombo, Esau Simon Karukubila, bila kumsahau Abubakar Ali. Langu jina ni Rehema Ramadhan Saidi ambaye mimi ndio nahodha wa kipindi hiki kila siku za Alhamisi. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi tamati, na kufikia hapa nikwambie tu nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa 97.4 Radio Jamii Micheweni. Mpaka wakati mwingine, kwa heri, endelea kuenjoy.
Kukuwa wa kwanza kuitegea sikio na kuisikiliza 97.4 Radio Jamii Micheweni.
Hii ni yetu.
Ikikutangazia kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Hii ni 97.4 Radio Jamii FM.